Was a God-fearing woman.
Abigaili alikuwa ni mcha Mungu.
He depended on God fully.
Alikuwa akimtegemea Mungu kwa ukamilifu kabisa.
He allowed God to make decisions in all of his doing. Of her doings.
Alimruhusu Mungu kuwa mfanya maamuzi kwenye matendo yake yote.
Unfortunately,
Na kwa bahati mbaya
she was married to a wicked man.
aliolewa na huyu mtu mwovu.
That's why we say, sadly, her marriage was hard.
Ndivyo tunasema Kwa bahati mbaya ndoa yake ilikuwa ngumu.
Now, my friends, we want to share the good characters of Abigail.
Sasa ndugu zangu, tunataka tujifunze pia tabia njema za Abigail.
We have seen that she was beautiful.
Tumeona kwamba alikuwa ni mzuri wa uso,
Is today we have many beautiful women.
na hata leo tunao wanawake wazuri warembo wengi,
Though it is not necessary that they are wise.
lakini sio lazima kwamba wawe wana hekima.
So we have many beautiful women.
Kwa hiyo tuna wanawake wengi warembo, wengine ni wana busara,
Some of them are wise, but others are foolish.
wengine.